Mbunge wa Khwisero Christopher Aseka ameilimbikizia lawama serikali kuchangia pakubwa kwa ongezeko kwa mimba za mapema baada ya kutoa sheria ya kutoa adhabu.
Viongozi tumeleta vichwa zetu pamoja kuona kwamba ni vipi tunaweza saidia kuzipunguza na ni vipi tunaweza saidia kuzimaliza kama inawezekana. Na tumekubaliana mambo kadhaa ambayo kila mtu ama kila kitengo ambacho kimewakilishwa hapa kina jukumu la kufanya.
Akizungumza baada ya kikao na washikadau kutoka idara ya usalama, elimu na viongozi wa makanisa, Aseka amesema kuwa atawasilisha mswada wa kurejesha adhabu miongoni mwa wanafunzi ambao pia imechangia ongezeko hilo.
Ile itasaidia hizi visa vya mimba za mapema ni kurudisha sheria. Hata Biblia inasema kwamba spare the rod, spoil the child. Sisi kama wajumbe tunataka turekebishe ile sheria ambayo ilisema kwamba mwanafunzi akifanya makosa anabembelezwa. Na wakati walimu wapewe nafasi na wazazi wapewe nafasi wa discipline watoto.
Aidha, viongozi wa makanisa wameapa kushirikiana na idara ya usalama kupambana na jinamizi hili la mimba za utotoni na kuwarai wazazi kutowatelekeza wanao.
Watachukua. Tunataka tushauri wazazi kwamba wewe ongea na mtoto akae nyumbani. Mtoto yako wa shule hahitaji simu, anahitaji vitabu. Wachungaji nataka kuwasihi. Unajua wachungaji wengine maovu huwa inafanyika katika jamii, na nyinyi ndio mnakuwa mstari wa mbele hata kufunika hiyo maovu.
Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.